Unapozuru eneo hili la Ukunda, kusini mwa pwani mwa Kenya, utalii ndio uti wa mgongo wa uchumi wao na watalii ndio ngome yao. Lakini hatujazoea kuona watalii wakifanya hivi. Kutana na Delter Junther ambaye tangu mwezi Oktoba amekwamia Ukunda, usafi wa mazingira ya eneo hili ukiwa ndio lengo lake kuu. Jua linapochomoza, Delter huanza kusafisha barabara hizi za Ukunda, asisaze uchafu wowote, na hata mchanga huwa kero kwake. Alipoanza kutunza mazingira, wakazi walianza kupigwa na mshangao, lakini kwake kufagia barabara limekuwa jambo la kawaida. Huku akiwa amejihami kwa zana zake za kazi, Delter huvuka barabara moja hadi nyingine, akihakikisha kwamba hakuna uchafu wowote, na hata kuvumbua mahali pa kutupa taka hizi eneo hili la Ukunda. Ila ni jambo ambalo limewaacha wengi na maswali chungu nzima.
Si huwa tunaona ni kama yani ni mtu alikuja huku akafika mahali ni kama yani kichwa imeenda kidogo, yani ikamuonyesha ni usafi yani.
Ndio dhana ya wengi eneo hili, lakini halimwogopeshi kufanya usafi, na kazi ya usafi inapokamilika, guu mosi guu pili hadi nyumbani kwake. Na hapa anatufungulia maisha yake. Naye hakusita kutuonesha tuzo alizopokea huko Montreal nchini Canada miaka ya 80 kutokana na mapenzi yake kwa mazingira. Lakini kazi ya kusafisha barabara hizi za Ukunda haikuwa rahisi.
It was quite tough because people that knew me came around and said, "Hey, the people think you're crazy." And that is basically most of the time what I heard. But at this point, I find the reception is fairly okay.
Mimi ningeonelea watu wa County Council wangemchukua wamlipe mshahara, kwa sababu hafanyi kwa sababu ya kulipwa. Yeye amependa kazi yake na anafanya kazi nzuri sana.
Kwake anapata msukumo wa kuhifadhi mazingira, kwani haitishi mtu shilingi yake. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.